Keki na soda na hiyo
Enga mama, huyu alikuwa anaenda namsindikisha aende kwa matatu. Sasa na hii mzigo uniwekee tafadhali.
Yeye iko enda matatu, mimi iko weka mzigo kwa nini?
Alafu kwa sababu namsindikisha tu alafu nirudi nitaichukua.
Yeye hapa naenda na hiyo mzigo.
Hapana.
Okay.
Siendi na hii.
Alafu unipatie 500, umpatie 500 ndio apate transport.
Are baba, wewe iko bwana yake au mimi iko bwana yake? Wewe iko patia hiyo pesa, mimi kwa nini iko patia 500?
Oh.
Unanipatia kwa sababu ni gharama.
Garam masala iko fifth lane. Hapa niko hapo.
Gharama ya
Sasa hiyo iko nini hapo? Iko kitu expensive?
Hii ni very expensive.
very
Iko very
Very expensive, yes.
durable, durability sia.
Oh, really? Iko money mingi.
Yes. Yes. Please, enda wacha
Iko heavy sana.
Pole pole, utavunja.
ni hapo ni sawa. Enda mpatie 500, mpatie 500 ndio akimbie aende nyumbani.
500 wewe iko sor, wewe iko kuja.
Ndio, namsindikisha tu apate matatu alafu mimi nirudi.
Na hiyo iko pesa mingi ya?
Ndio.
Kama wewe hapana kuja, mimi iko sell hiyo, ha?
Siwezi kukutanganya.
Aya, okay, sawa. Hapana iko business mama na. Iko pesa mingi mimi iko patia.
Ngoja upe. Mwana nini wewe?
Iko kuwa politing, okay?
Unakuanga namna gani? Ngoja upe.
Wewe iko fanya nini? Hapana sika bibi yako namna hiyo.
Aya.
Sika hiyo pesa yako naenda.
Ai.
Harakisha iko 500. Aya, enda enda haraka haraka kuja bio, chukua hiyo yako.
Aya. Kolorane.
Korana na nini nini?
Uma kitoko.
Hapana, mimi hapana kula ya watu wengine.
Okay.
Wewe fanya haraka. Na kuja haraka haraka, beba mizigo yako.
Majina kamili naitwa nani?
Mrs. Sunita Sa.
Sunita, sasa wewe unafanya kazi wapi?
Mimi hapana iko fanya kazi, iko business yangu.
Business wapi?
Hapo Loreso iko ingine, ingine iko pale ingine, iko mingi mingi hapo juu chini yote.
Na hapa unafanya nini wewe?
Mimi iko kaa siku ingine kama iko fanya boredom, iko kaa kwa shop yangu supermarket.
Supermarket.
Yes.
Na mnamo tarehe 22, 22nd of last month, where were you?
Eh? Oh yes. I was in the shopping. I mean in the shop.
Then what happened?
So I was there, it was a very busy day. Business kawaida. Alafu watu bili hawa.
Ndio.
Hawa bili hawa.
Ndio.
Hawa iko kuja shop, hawa iko nunua cake na soda. Alafu hiyo sura baya hiyo hapa najua jina yake. Yeye iko kuja iko sema mimi patia mimi 500. Mimi iko sema mimi kwa nini iko patia wewe 500? Ilisema hiyo wife yangu iko wacha yeye matatu alafu narudi iko patia wewe pesa yote. Alafu yeye iko mwambia mimi hiyo box mimi iko wacha hapo. Mimi iko sema hey, hiyo box iko nini? Iko sema vitu expensive sana. So mimi iko sema haya iko sawa. Sasa mimi iko patia yeye hiyo 500 na yeye iko enda kusema garam masala garam masala, mimi iko mwambia yeye naleta. Alafu hawa iko wacha hiyo box. Sasa kama mimi iko sika hiyo box iko heavy sana, mimi iko fikiri iko gold. So mimi iko weka hapo kwa desk na goja yeye iko kuja. Jioni iko pika, mimi taka fanya punga cause husband yangu iko kuja chumbani kukula. Alafu mimi iko mwambia yeye sasa hiyo mtu bado hajakuja, iko 2000 deni na alafu iko hiyo box. Sasa mimi iko unajua fire investigation, mimi iko fikiri iko gold, mimi iko weka moja mbili hapo ndani, mtu hapana weza jua. Lakini mimi iko pungua kupungua, hata mimi iko karibu anguka chini.
Ulipata nini?
Hiyo iko sema namna gani hiyo stone kubwa kubwa iko nasema namna gani Swahili?
Mawe.
Hiyo mawe ye iko weka kwa box na mimi iko fikiri iko gold na wacha yeye iko enda. Sasa hata hiyo 2000 shillings zangu na iko wacha mimi hiyo mawe. Sasa mawe mimi iko paya nini? Mimi already iko nyumba najenga nini na hiyo?
Huyo mtu ambaye alichukua pesa kwako na akanywa soda na bibi yake yuko wapi?
Hiyo watu bili.
Ya watu vile.
Ona hiyo chura baya sana.
Wala hiyo
Ah,
Naona hiyo mdomo tu iko
tunabaya sana.
wewe
mkubwa.
Ewe.
Na nani aliitisha wewe pesa?
Ewe.
Hiyo husband yake. Wewe iko husband yake au iko fire lies over here?
Mimi sijui, wewe ndio unajua.
unataka kujua nini?
Unataka kujua ndio unichukue. Wewe ni lawyer.
Mshtakiwa wa kwanza, una swali kwa shahidi?
Ndio mheshimiwa.
Uliza.
Madam sir, tutajuaje hiyo mawe sio wewe uliweka?
Yes.
Kwa sababu kila kitu tulikuasia ni durable.
Are baba, kwa nini mimi iko weka hiyo mawe kwa hiyo boxi ya? Wewe hapana naona mimi iko wa gold yote na iko very expensive myself. Mimi kwa nini iko weka hiyo mawe chafu hapo ndani ya?
Sinda yako ni gani kama nilitisa ngarama?
Mimi mama ya wewe garam masala iko aisle.
Gara masala ndio nini?
Si ile spicy.
Ngarama. Sisi tulikuwa tunataka ngarama.
Si alianza kusema garam masala, garam masala. Sasa mimi iko sema aisle 5. Sasa mimi hata iko weka kwa totaling.
Ngarama ni fare, transport.
Sasa hiyo mimi hapa najua nini iko ongea hiyo language, mimi hapa najua.
Hiyo. Ni shida yako.
Mshtakiwa wa pili, una swali?
Niko na swali.
Uliza.
Mama, Ulisikia mimi?
Eh? Hapana ita mimi mama, mimi hapa mama yako.
Okay. Whatever.
Whatever hata jina yangu mimi Sunita.
Sawa sawa. Ulisikia mimi nachanganga nyumba kwa supermarket?
Eh?
Ulisikia mimi nachanganga nyumba kwa supermarket?
Hapana weza jenga supermarket yangu. Hiyo supermarket yangu already kusha jenga, iko very expensive.
Sasa kwa nini wewe unasema mimi nilileta mawe kwa supermarket yako?
Si wewe ikusapatia mimi hiyo box.
Nikieleza hii mahakama, mwenye alikuletea hiyo mawe mimi simchui na wewe ndio unamjua, watengeneze supermarket. Nitakuwa naeleza mahakama urongo.
Ona hiyo iko fanya chori chori, alafu unapiga mdomo hapo, ha?
Ati ona hiyo, ona hiyo.
Mimi iko ona CCTV naona recording button iko hapo.
Nani?
Iko fire direct recording na iko ingine side kwa camera. Iko chori chori hawa.
Sasa wewe unacheka, maswali imeisha.
Huyu amechanganyikiwa huyu.
Chori means stealing. Cause hiyo 2000
Wewe mzee nyamaza.
Story ni?
Kuna siku nimekuipia kwa hiyo supermarket yako.
wewe kusakula hata hiyo cake nusu nusu, soda nusu nusu, nini kusakunwa, okay?
No, wewe nyamaza, shut up.
Alafu wewe iko chukua hiyo 500 kwangu, ha? Aya, iko sema nini mimi?
Wacha.
Hata mami wewe iko cheka, yeye iko sema mimi sasa
Mama sikiza
No, I'm
wewe ndio hapo headmistress yeye.
wewe.
Ha?
no.
Wacha kupiga kelele kotini. Jibu maswali vile unaulizwa.
Mimi blood pressure kushapanda.
Ujibu maswali vizuri.
Na yeye iko cheka mimi.
Wewe mzee uko na swali lingine?
Ndio mama ananicheka.
Mimi kushaonekana kama cartoon.
Uko na swali lingine?
Anafanya mpaka nicheke bwana.
Wewe ndio hiyo clown.
Lakini uko na swali? Uko na swali lingine?
Sina swali lingine kwa
Hiyo iko clown kubwa. Wewe, wapi hiyo pesa yangu?
Asante wewe mama.
wewe toka.
Mimi iko taka pesa yangu. Wewe iko patia mimi hiyo 2000 shillings.
Toka. Nani mimi usiniletee?
Karani wa koti, toa huyu mama nje.
Hapana, shika mimi ni vitu ya mtu mwingine.
Mimi nitakuchapa, mimi usiniletee hiyo ujinga.
Leta hiyo pesa yangu.
Leta ya pesa yangu.
Hata hiyo sura baya yako.
We mama, mnaweza kunyamaza ama utoke nje?
Fahamisha mahakama majina kamili, unaitwa nani na kazi unayofanya ni kazi gani?
Kwa majina naitwa Kobro Bangili Ali Barwako.
Ndio.
Mimi ni ofisa.
Afisa wa nini?
Mimi ni polisi katika Kileleshwa Police Station.
Ndio. Area Police Station.
Ndo.
Tarehe 26 kulitokea kitu gani?
Mimi nakumbuka vizuri iko simu sisi alipata ya kuwa iko watu walikuwa wamezoea tabia ya anaenda kwa duka anaagiza kama ni soda, kama ni mkate, na anaomba pesa, anaacha mzigo, anasema atakuja kulipa baadaye.
Ndio. Ndio.
Sasa alikuwa amefanya mara kadhaa, alafu mara ya mwisho akapatikana. Sasa ndo sisi alipigwa hiyo simu, akaenda hapo na akawapata.
Ndio. Ulipigiwa simu na nani?
Na mzee alikuwa anaita Mr. Ondiek.
Yeye ni mfanyabiashara.
Ndo.
Alikuwa kuna mtu ambaye ameenda hapo.
Ndio mheshimiwa.
Na ukakuta kitu gani?
Ni customer, ni mtu na bibi yake.
Ndio.
Anaenda kwa duka, anasema anataka soda na mkate, anaitisha tu kila kitu.
Ndio.
Alafu anaomba pesa azindikishe bibi yake, akiacha mzigo ndani ya duka. Anasema akirudi atakuja alipe.
Ndio.
Kumbe hiyo ndo wanaenda kabisa. Iko mama ingine pia alikuwa amepitia kitu kama hiyo na alitambua wao kama wenye kufanya kitu.
Na siku hiyo alikuwa na mzigo.
Ndio.
Ilikuwa nini ndani yake?
Ilikuwa mawe ya 99.
Iko hapa mbele ya koti.
Ndio mheshimiwa.
Ungetaka kutoa kama exhibit.
Ndio hii.
Huyo mtu ambaye na bibi yake wako hapa.
Ndio.
Nani na nani?
Bwana Makokha na bibi yake Kawira.
Kwa hivyo ni bwana na bibi kikweli.
Ni bwana na bibi kusema kweli.
Ni haya tu mheshimiwa kwa ushahidi.
Asante.
Wewe mshtakiwa kwanza una swali?
Ndio mheshimiwa.
Ndio mheshimiwa. Oh, sorry.
Si wewe.
Ndio mheshimiwa.
Uliza. Uliza.
Ntokuuria mubolisi.
Ati?
Ntokuuria.
Anasema nini?
Ongea lugha ya taifa.
Nakuuliza.
Oh.
Nakuuliza.
Ndio.
Mumuulize tu na hiyo lugha nita translate.
Ah ah.
Nita translate.
Wewe uliza na lugha ya taifa.
Ulize.
Ntokuuria mubolisi. Kati ya mimi na wewe ni nani anakaa anaweza fanya hiyo sarakasi umesema hapa?
Akobora yibi ni bwanyala kukola isala kasi eyo.
Ati?
Sasa wewe
I'm translating to the
Anakalimani hiyo story.
kikalimani hiyo lugha unaongea sisi hatusikii. Wacha mwenyewe aulize maswali.
Ay, naulize na lugha mzuri.
Nikuulize, hao kamusi CCTV kamera,
We yibi na wewe tena usilete makamisi hapa. Kamisi zinakuja hapa kufanya nini? Uliza swali itakusaidia.
hao kamusi CCTV kamera asikutuona sisi.
Utasikia. Hata yetu tutafungwa juu ya hiyo kamisi.
Iwaone kwa nini? Na ninyi hiyo ni kitu nyinyi amekuwa akifanya, hiyo ni kitu amekuwa akizoea. Na hata anaangalia bali kamera anamulika nyinyi akai hapo. Nyinyi ni watu wamezoea.
Sina swali lingine.
Mshtakiwa wa pili.
Niko na swali.
Uliza.
Madam Police, nakuuliza namna hivi.
Ndio.
Wewe uko na supermarket?
Mimi hakuna.
Wewe unausanga mawe?
Hapana.
Hapana. Kuna siku umeniusia?
Ah.
Hakuna, si ndio? Sasa mimi ulinishikia nini?
Mimi alishikia wewe ku attain Vitu kwa njia ya udanganyifu.
Hebu muulize kukula ni mahatia.
Kukula ni hatia kwa hii dunia.
Kukula kwa njia ya udanganyifu ni hatia.
Nikieleza hii mahakama, huyo mama alikuwa tu na mambo yake ndiye akatuwekelea.
Eleza.
Tumewacha hiyo msiko hapo ya mawe. Tutakuwa tunaeleza mahakama urongo.
Kwa mama mliacha. Na hiyo story akapotea sababu nyinyi hakupatikana.
Huyo. We shut up, nilikwambia u shut up.
Ala.
Wewe iko nani kusema mimi shut up? Wewe headmaster ya school.
I told you shut and I
Hata mimi iko tupa wewe pilipili mingi kwa macho.
Dada kuchapa, mimi nitakuchapa.
Ninatupa wewe pilipili. Hata mimi iko fire meditation. Oh, ndio pesa yangu iko rudi.
Toa huyu mama nje tafadhali.
Oh, hapana, mimi hapa nataka toka.
Toka nje.
Mimi iko taka pesa yangu. Hapana.
Toka.
Wewe mama, toka nje.
Wewe mudi meditation.
Toka nje mama.
Toka.
Hapana, shika mimi. Hapana, mimi
Toka, wacha nikuje nikusaidie kukapepa juu.
Wewe kaa huko.
Wewe polisi.
We.
Mimi iko taka hiyo mtu na hiyo.
Naenda kumsaidia
Chapa wewe. Leta pesa yangu.
Huyu mama na usikubali aingie hapa tena.
Kwenda. Si niliwaambia.
Sasa na wewe unacheka nini kama unalia?
Nikimuona nacheka kweli.
Unaitwa nani umesema?
Naitwa Gideon Ondiek Nyukakwota, but mtaani wananiita tu Saa Gidi.
Bwana Gideon, unafanya kazi gani?
Mi bila unaniona mwanabiashara mashuhuri na deal na mambo ya madini. I've also invested in real estate, yaona. Two third of Nairobi belongs to me.
Na unafanya kazi nyingine gani?
Alafu hii mabibi yangu nimewekea kila mtu biashara yake.
Ndio.
Ile kidogo ako na salon, hii ingine nimewekea yeye biashara ya duka. Tuliona kuna story ilikuwa iko kwa mtandao.
Ndio.
Kuna jamaa wanasemekana sijui ni mzee na mtoto yake wanatembea wakiwacha mawe pahali wanakula wanakunywa. Unaona? Sasa na kwingine nasema ni bibi. Sasa hiyo story ilikuwa imetambaa sana. Sasa mimi siku hiyo my second wife alikuwa naenda, unajua hii mambo ya chama. So akienda akaniuliza mimi, "Sweetheart, why don't you take care of the shop today?" Nikawacha hapo. Kuacha hapo mimi naendelea kuuza sababu mimi najua kila bei. And you see I'm a total businessman. Nikiendelea kufumba kufungua, I could not believe my eyes. Ile mtu mimi naona ni ile jamana iko kwa mtandao. Mpaka unajua na kila pale anachukuliwa na CCTV camera. Na sijui kama huyu jamaa anajua. Sasa akakuja hapa akaniambia, "Habari yako mzee?" Nikamwambia, "Mzuri sana customer." Alafu akaniambia soda baridi. Waliponiambia nilete soda baridi, nikamwambia soda ni sawa, nikafungulia hao. Saa hiyo hiyo ni saa tuma message. Hao hajui. You know I have my smartphone with me. Sasa ile mimi nausia nafinya tu hapa chini pole pole, nikatuma message kwa jirani. Nikamwambia hao ile jambazi wanazunguka na bibi yake wako wapi? Hapa. Sasa kumbe saa hiyo watu wako tu pale nje on a time. Wakaendelea. Saa hiyo ndio alipomaliza kukula hiyo akaniambia na I don't know, naweza lipa na simu. Nikamwambia no problem, unaweza lipa na simu. Alafu akienda kwa simu akasema, "Hai, unajua sasa ile pesa iko hapa, ama naweza enda nitoe alafu nikuje nikuletee." Nikamwambia hapana, we vile utafanya we lipa.
Lipa.
Ndio akaniambia fanya namna hii, ndio niweze kulipa yote, patie hii bibi yangu kwanza, hii ni this is my wife, nipatie asilimia 5 aende kwanza, alafu tubaki tukimalizana mimi na wewe. Nikamwambia hata hakuna haja, si mmekunywa chai na hiyo keki mmekula. Nikaleta thermos ya chai, nikamwambia hii nawanunulia, mkunywe hii mpaka saa ile mtamaliza. Na jamaa kusikia chai na alikuwa amekunywa soda baridi. Saa ile anaendelea amezungukwa. Akimaliza akaambiwa maliza tuende, akauliza tunaenda wapi? Na sijamaliza chai. Akaambiwa ripoti yako tuko nayo. Wakamwangalia wote wanasema ndio huyu, ndio huyu. So mzigo alikuwa nayo ile alikuwa anataka kuniachia.
Na hiyo mzigo alikuwa nayo.
Si alikuwa na mzigo ati nipatiane pesa aniachie mzigo akimbie apeleke bibi kwa stage alafu ndio arudi. Sasa mzigo tukienda kuangalia, my brother, beba mabaya ya 99.
Ako hana akili.
Na huyo mtu akona bibi yake yuko wapi?
Hana akili.
Ndio huyo alikuwa anasema ni bibi lakini kanakaa ni kama katoto, si ndio? Ni child abuse, eh?
Okay.
Si ndio? Ana abuse mtoto.
Na
Mshtakiwa wa kwanza una swali?
Eh?
Ndio, niko na swali.
Okay.
Uliza.
Ndio.
Wewe ni socialite?
Socio?
Socialite.
Socialite.
No, lakini tunaangalia maneno kwa mtandao, tunaenda na vile dunia imeenda.
Na tunaenda systematically. Wewe umevaa mbete, hizo pete first of all ni za wanawake. Na hizo mambling bling ni za masocialite.
Ndio.
Sasa ndio nashangaa.
Umevaa pete za wanawake?
Ndio hiyo kitu inanishangaza. Just look, this is pure diamond, eh?
Hizo ni za wanawake. Yaani 13 pocket change ndio imekufanya ukasweti hivyo ukakuja mpaka hapa.
Ngoja nikuelezee. Ile tabia mko nayo ndio imefanya nikuje hapa. Hiyo pesa ni pesa kidogo sana kwangu. Lakini nataka iwe funzo kwenyu wawili na watu wengine wenye tabia kama zenyu.
Mshtakiwa wa pili una swali?
Si hata mngeingia kwa wasi wasi.
Ndio niko na nini?
Uliza.
Niko na swali.
Uliza.
Kweli.
Mzee, wewe ulichunguza mimi ni mchanga nyumba?
Ati?
Nachenganga nyumba?
We si mtu ya kujenga nyumba, we ni jambasi.
Very good. Chambasi yuko na alama?
No, jambasi si hata CCTV.
No, I'm asking you, Chambasi yuko na alama? Usianze kukula kula meno.
Si ati mambo ya kuwa na alama.
Ongea what I'm telling you.
CCTV kamera kila pahali ulikuwa umepitia. Na ile ujinga ulikuwa unafanya, au badilishi nguo.
Ati uchinga?
Yes.
Mimi ni mjinga?
Ningekuwa wewe, ningekuwa nabadilisha hata nywele, ningekuwa nabadilisha nguo.
Nisaidie na hii kiatu, nisaidie na hii kiatu.
Wewe usijaribu.
Eh? To.
Sawa.
Eh?
Unataka kufanya nini?
Nataka kumchapa naye.
Wewe hapa tuko kotini.
Uchape nani?
Huyu mzee anakosa adabu.
Anasema tumevaa costume.
Anawezaje ita pipi na bwana?
Anasema
Aita pipi na bwana waizi aje?
Na anasema tumevaa costume how?
Tangu lini nilikuipia wewe?
Hizi ndio nguo anakuwa nazo, hawana ingine.
Maswali umemaliza?
Mimi nimemaliza. Nimemaliza kwako, sina swali lingine kwako.
Tunaye shahidi mwingine?
Hata ukiangalia kwa mtandao kila pahali, pahali amekuwa akienda kiiba.
Toa hiyo kiatu,
Lakini unajua hata hajui kwamba
Sasa.
nikuonyeshe.
amezajulikana. Sababu yeye hayuko current.
Wacha tu nitoe.
Haoni kwa mtandao.
Toka hapo, toka hapo, toka hapo, toka hapo.
Unaona, nakwambia. Unaona?
Unaanza kuongea ujinga.
Unaona?
Wewe nisikize.
Lakini we mzee, kichwa chako kizuri.
Ni kisuri kabisa, huyu mzee anaongea ujinga.
Sasa utatoaje viatu alafu na huyu bibi yako ni mjinga kama we, unamwambia atoe viatu na yeye anatoa.
I am submissive to my husband.
Leta hiyo kiatu, enda ulete hiyo kiatu.
Huyu naye si wanafanana bwana na bibi.
Lazima ni submit.
Tutaonana.
Wewe si mambo na tutaonana, tutaona.
Utakutana na mimi hapa mbele.
Yeah, we shall see.
Hapa nyuma eh.
We shall see.
Ha,
I'm waiting for you.
Let kuja uongelee hapa hivyo.
wewe.
Unasika mtu juu ya soda na keki na ingekuwa scones. Ingekuwa scones mungetusikaje?
Sasa scones na keki ni gani ya kubwa?
Si scones ndio ya dhamana.
Ni yenu. Ni yenu.
Wewe na wewe ni kumpafu, unaongea vibaya uchui.
Ai sasa ni sasa ni.
Hebu sikizeni hapa.
Wewe nyinyi wawili msikize hapa bana.
Koti imeonelea mna kesi ya kujibu. Karani wa koti waulize utajitetea wakiwa wapi?
Washtakiwa,
Aha, mzee.
Sasa unaingiza tumbo hapo.
imefikia wakati wenu wa kujitetea. Na iko jinsi tatu ya kujitetea. Jinsi ya kwanza, mkiwa hapo mlipo hamutaapishwa na kuulizwa maswali na koti au kiongozi wa mashtaka. Jinsi ya pili, mkienda ule pande mwingine wa mashahidi, mtaapishwa na kuulizwa swali na koti au kiongozi wa mashtaka.
Oh.
Na pia mkiwa na mashahidi mnaweza waita. Jinsi ya tatu, mnaweza kuamua kupakia hapo, mnyamaze kimya, mngoje uamuzi wa mahakama. Mshtakiwa wa kwanza, unajitetea ukiwa wapi?
Jibu maswali.
Siwezi nyongo. Oh.
Mshtakiwa wa kwanza,
Hapa.
Si umuulize tu mara moja, mshtakiwa wa kwanza.
wewe mzee.
Mshtakiwa wa kwanza.
Ananidhire.
Wewe mzee, wakati wako hujafika.
Sasa utashinda hapo. She's my wife.
Ukiwa hapa, uko na shahidi?
Nikiwa hapana sina.
Namna gani hata wewe?
Mshtakiwa wa pili?
Sina.
Mshtakiwa kwanza, majina yako kamili.
Kawira Makokha madam.
Unaishi wapi?
Tunaishi wapi? Gatwekera.
Katwekera ni na wewe unasahau mpaka nyumbani hata wewe.
Gatwekera. Gatwekera.
Kesi inakuleta mpaka unatoa kesi kitoko kama hii.
Na unafanya kazi gani katika ujenzi wa taifa?
Sa kuosea watu nguo, vibarua.
Unafanya vibarua vya kufua nguo. Na wewe mshtakiwa pili, majina yako?
Ma Alphonse Makacha totumakoa.
Unaishi wapi Alphonse?
Katwekera
Unafanya kazi gani huko?
ya vibarua
Vibarua gani?
mbalimbali.
Kama gani?
Nachukuanga hizi sabuni zimeharibika haribika reject, nachemsha, nachenga sabuni tena, nausia watu mheshimiwa.
Endelea kujitetea.
Madam, hivyo tumeambiwa ni kama ukweli, lakini sio kupenda kwetu.
Ni kama ukweli ama ni ukweli?
Hebu tu niongee ukweli. See, the truth will set me free.
Na umanye kuli muloma.
Ongea.
No mwankamba liema. Madam, hivyo ni ukweli. This is the third town. Tumekuwa tukifanya hivyo. Sio mara ya kwanza ama ya pili ama ya tatu, lakini hapo tuligundulika haraka.
Kawira.
Mshtakiwa tatu jitetee, wa pili jitetee.
Mimi naweza sema namna hivi, kusema ukweli.
Hiyo ni wakati sisi hatukuwa na hiyo kasa, tumesikia kazi zetu sisi tunafanya mheshimiwa. Na tukiingia kwa supermarket sisi tunaingia ni kama yetu, sisi tunakaa chini tunaanza kukula mheshimiwa. Alafu kwa usuli pia huyo mwenye anatupatia hiyo chakula mheshimiwa anatuongezea na 500 juu yake mheshimiwa. Anatuambia hii ni transport, nyinyi endeni nayo. Sasa hii maneno ya kusema ati oh, mimi nimwachia 9 by 9 ndani ya supermarket, hii hatujawahi fanya kitu kama hiyo.
Hiyo nao ni uongo.
Sisi kukula naye kukula sisi tunakulanga mheshimiwa.
Lakini kukula sisi huku
Hiyo hatuwezi katanganya.
na mlipi.
Tunaingianga tu supermarket yoyote, tunakaa chini tunakula mheshimiwa.
Na mlipi.
Na hatulipi.
Kukula nao tunakula.
In fact saida hatulipi, we get paid
Kiongozi wa mashtaka, una jambo la kusema?
For eating.
for
Nyamaza wewe.
Mbona
eating.
Wewe.
mzee mzima kama huyu anafunza, anashika bibi yake, wanaenda kwa duka, wanakula soda na keki, alafu anaitisha shilingi 500, alafu anawacha mawe.
For eating. Tunakula.
Huu ni ulaghai ambao ni wa kitambo sana. Bwana na bibi wanaingilia kwenda kuiba, kuiba, kuiba.
500 tu ndugu yangu. 500 peke yake.
Aibu kubwa sana mzee.
Ni aibu mtu kama huku kuja.
Wewe mtu uko na nguvu, unaweza enda fanya kazi ya koroga kwa mjengo, uende marikiti ufanye kazi ya kubeba.
Mambo ya koroka wachana nayo ndugu yangu.
Sikizeni nyinyi wawili.
Ndio.
Sheria iliyowashtaki katika kifungu cha 63 sehemu ya 313. Mtakiwa mfahamu ya kwamba ni hatia kwa mtu yoyote ule kupokea ama kuchukua kitu kwa njia ya udanganyifu.
Ni kweli.
Munatoka hapa guu moja, guu pili mpaka kwa duka ya mtu ama supermarket, mnakula soda na keki ama kile mnatumia, mnarudi mnaachia mtu mawe ukisema unaenda kuleta pesa.
Hatujawahi iba.
Na huwezi fikiria kwamba hiyo ni jambo ya aibu sana. Kwanza mtu kama wewe ambao una nguvu unaweza kwenda hata kwa mjengo na ufanye kazi ulipo. Na wewe unasema unafulia watu nguo, kwa nini usiendelee kufulia watu nguo? Mambo ya kwenda kuiba ni nzuri.
Hiyo ndio rahisi.
Hiyo ndio rahisi eh?
Kuiba, enga, kuiba ni mbali.
Keki.
Okay.
Sasa ndio hiyo tabia ikome. Koti hii imewapata na hatia nyote wawili na imewafunga kifungo cha miaka 3 3.
Njuu ya kukula.
Kukula tu.
Mlikula vya halali ama vya haramu?
Ilikuwa ni dukani yenu.
Si ni ya neighbor.
Wewe ilikuwa ni yako, tulikula kwako, tulikula kwako wewe, tulikula kwako.
Sikia, si ni chakula tu inawasumbua.
Wewe ushaikula mpaka unalipwa.
Ndio nakuuliza, ni chakula inawasumbua?
Si ndio hiyo mheshimiwa?
Huko mnaenda chakula iko mingi ya bure, hamutafanya kazi, mtakuwa mnakula tu.
Hatutaki hiyo.
Mtakuwa mnakula tu.
Hakuna sonda hapo.
Tokeni.
Okay, nauliza kuna variety huko kweli? Ongea na mzee.
Hakuna mbufe.
Naongea na mzee mwenzangu.
Wewe usiguze bwana yangu, usiguze bwana yangu.
Ala. Utaamini?
Usiguze bwana yangu wewe.
Wewe
Wewe.
Niache na kugusa.
ingia hapo ndani kwa.